Rafiki yangu Jussa, makamu mwenyekiti, alizungumza kwamba Rais Mwinyi hana uchungu na Zanzibar kwa sababu hakuzaliwa Zanzibar, hakuishi Zanzibar, hakusoma Zanzibar, vichochoro vya Zanzibar havijui.
Katika kipengele cha 5 cha mambo ya muungano inayopendekezwa hapa. Mambo ya nje ni lazima yao ya muungano, lakini kuna swala la ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuhakikishe kwamba Zanzibar inaruhusiwa kufanya ushirikiano wa kimataifa bila ya kuingiliwa na masuala mengine ya muungano. Tuliona mfano OIC, mfano wa International Maritime Authority, mfano wa FIFA. Hakuna sababu.
Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Jussa, hakuna kiongozi mzalendo aliyotoka public tena kabla hajawa rais, waziri wa ulinzi, mbunge wa Kwahani, Dr. Mwinyi, kama mtakumbuka, na hii tafuteni reference, Rais Mwinyi alipokuwa anachangia kwenye bunge la katiba, wakati tunafanyia amendment ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ili tupate katiba, Rais Mwinyi pekee ndo alosimama, na napenda nimnukuu kwa uzalendo wake wa Zanzibar. Rais Mwinyi akasema maneno haya, alafu mumsikilize Jussa na kauli ya Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi alisema wakati anatoa mchango akasema, Zanzibar imefika pahala sasa kuna baadhi ya mambo lazima wayasimamie wenyewe. Akasema mfano, tunaweza ukawa mambo ya nje yakawa ya muungano, lakini ushirikiano wa kimataifa ambayo Zanzibar itakuwa na fursa kujiunga na mashirika ya kimataifa, kuwa na mahusiano na makampuni mbalimbali ya kimataifa ambayo yataweza kuisaidia Zanzibar direct bila kupitia kwenye sovereignty ya Jamhuri ya Muungano. Alizungumza wazi kiuzalendo kabisa, imefika pahala uhusiano wa kimataifa tuutoe kwenye mambo ya muungano. Kuna uzalendo mkubwa kuliko huo ambao anajua kabisa Zanzibar ikiweza kuwa na fursa ya kujiunga au kuwa na mahusiano na mashirika ya kimataifa, tutaweza kuwa na mashirika hayo wanayosema wao, mashirika ya kimataifa, World Bank, IMF, mashirika OIC, na mahusiano mengine ya kimataifa. Hili mlipata kumsikia nyie nani kuzungumza kati ya wabunge waliokuwa pale kwenye bunge la katiba? Rais Mwinyi alizungumza na akazungumza mengi mengine kwa kuinufaisha na kuitetea Zanzibar. Leo namshangaa rafiki yangu Jussa anasema Hussein Mwinyi hana uchungu na Zanzibar. Kwani Hussein Mwinyi mamake kazaliwa wapi? Mamake si kazaliwa Bumbwini, si Mzanzibari. Yeye mwenyewe kazaliwa Makadara pale. Sasa haya wananchi na Watanzania mjue tuna viongozi na gani. Lakini vingine nimalizie kwenye maelezo yangu haya, akamwambia Rais Mwinyi hawezi kuitetea Zanzibar. Zanzibar imeporwa mambo yake yote, hawezi kuitetea sovereignty ya Zanzibar. Mimi nikuulizeni, kwani Rais Mwinyi ni rais wa awamu ya ngapi? Rais wa awamu ya 8. Wamepita marais wangapi? Tena nikwambieni kama hamjui, katika rais wote waliopita wakati wa Dr. Mwinyi peke yake mambo zaidi ya 14 katika kero tunasema 25 za muungano, Dr. Mwinyi yeye peke yake ameweza kutatua kero 14 kwa kipindi kifupi.